Balozi Juma Mwapachu amerejea Chama cha Mapinduzi baada ya kukihama chama hicho katika vuguvugu la uchaguzi Septemba mwaka jana kutokana na kile alichodai CCM kupoteza dira baada ya kukatwa jina la mgombea urais Bwana Edward Lowassa. Akizungumza katika mkutano mfupi katika tawi la CCM Msasani, Dar es Salaam, Balozi Juma Mwapachu amesema kurejea kwake CCM kutokana na kujikwaa baada ya kuona yule aliyekuwa akimuunga mkono kuondolewa katika mbio za kuwania urais. Amesema pamoja na kuhamia na kuunga mkono harakati za wapinzani, hakuwahi kujiunga na chama chochote wala kushiriki katika jukwaa lolote la kisiasa, ingawa alitafakari na kuamua kurejea ili kuendelea kutoa mchango wake hususan katika awamu ya tano ambayo imeonyesha wazi ipo tayari kuwatumikia wananchi.
Sikuona umuhimu wa kujiunga katika chama chochote kwa sababu nilivyorudisha kadi hapa, nia yangu ilikuwa sio hiyo. Nilizungumza, sijui kama ulichelewa, nikasema kwamba kulikuwa na mazingira ambayo yalijitokeza toka kipindi cha kumtafuta mgombea ndani ya CCM, na baada ya hapo sasa wengi ambao tulikuwa tuna wana CCM wetu tulidhania kwamba kuna kada mmoja wa CCM ambaye angefaa, ambaye hakuchaguliwa. Sasa baada ya hapo kusema kwamba mimi uliwahi kuniona kwenye jukwaa la kushangilia au kumpigia kura na Ukawa? Uliwahi kuniona? Sikuwahi kuniona. Kitu kimoja ni kwamba Edward Lowassa ni rafiki yangu, na duniani kote tunakuwa na marafiki. Hata Mwalimu Nyerere alikuwa na marafiki ambao walikuwa katika upinzani. Kwa hiyo si jambo la kweli la kuzungumzia.
Aidha, katika mkutano huo Balozi Mwapachu alitoa kiasi cha shilingi milioni 1 kusaidia ukarabati wa tawi hilo.